Wakiongea katika shule ya wavulana Sok huko Kapenguria, viongozi hao wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti hiyo Titus Lotee na mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto walisema muda umewadia kwa viongozi wa kidini kuacha tofauti zao na kuungana. Na huko Tana River, wakazi wametakiwa kudumisha amani tunapokaribia uchaguzi mkuu hapo mwakani. Akizungumza huko Mikinduni, kaunti ya Tana River, Gavana Hussein Dado alisema ghasia za kikabila hazifai kushuhudiwa tena, huku akiwataka viongozi kuhubiri amani.
Anayebaki ni nani? Ni maskini kwa maskini, wanauana na kuhangaishana. Saa hiyo wale wakubwa ni kutoa ma statement na kukimbiza watoto wao mbali na mambo haya.
Na hapo kaunti jirani ya Kilifi, serikali ya kaunti hiyo imeanza kuimarisha sekta ya afya baada ya kupeana kandarasi ya shilingi milioni 300 kwa mwanakandarasi ambaye anatarajiwa kuanza ujenzi wa chumba cha kisasa cha wagonjwa mahututi na wodi ya wagonjwa wa dharura mnamo Juni. Gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi alisema serikali ya kaunti yake imetenga shilingi milioni 100 kwa kuimarishwa kwa sekta ya afya, huku akitilia maanani saratani.
Kugangwa pia ni haraka, lakini kansa ikipatikana wakati imefika level 4, kule kwengine ni kuumbaumba tu, lakini mgonjwa kama yule ni vigumu kupona. Na ndio maana kama serikali ya kaunti tumesema kwamba tunataka kuweka cancer screening unit.
Hatimaye huko Murang'a, Gavana Mwangi wa Iria amepokea ambulensi kutoka kwa kampuni ya Gakuyo Real Estates. Wakati huo huo, gavana huyo ametangaza elimu ya bure kwa wanafunzi wa chekechea kuanzia mwaka ujao. Gavana huyo amesema pia atazindua maziwa ya bure kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la nane hapo mwakani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mabasi matano yatakayokuwa yakisafirisha watu kutoka Nairobi, Thika hadi Kabati, gavana huyo amesema mabasi hayo yatapunguza msongamano katika jiji la Nairobi. Winnie Atieno, QTV.